Alright, now straight up kupitia Refresh Wasafi TV all the way kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, tumepata nafasi ya kuzungumza na Luffa, mmoja kati ya producers wakali tuliobarikiwa Tanzania, na hii ni kwa mara ya kwanza kupitia Refresh tangu alipougua sana kipindi fulani hapa nyuma. We all know aliumwa sana, alikuwa anasumbuliwa na maradhi ambayo leo kupitia Refresh atatueleza kitu gani ambacho kwa kinamsumbua, lakini we all know ilikuwa ni kwa muda mrefu sana. Sasa hivi anaendeleaje, ameweza vipi kurecover mpaka sasa hivi tunaona amerudi back again kwenye kazi yake ya muziki ya kuproduce. Ila tulitaka tufahamu vitu vingi sana kuhusiana na wewe kuumwa, lakini pia tuna hizi story kama ilivyo kawaida, kuna vitu ambavyo havitupiti, lazima tuulize kuhusiana na marafiki zako wale wa karibu kutokuja kukutazama wala kukuona. Wanaotajwa zaidi ni Weusi, ni moja kati ya watu ambao wanatajwa kwamba walikuwa hawakuoneshi ile support as a friend, kwa sababu ulikuwa unaumwa kipindi kile cha matatizo na nini. Sasa hizi ni vitu ambavyo watu wanazungumza, vinaweza kuwa vya kweli au vya uongo, ila wewe unaweza ukatudhihirishia zaidi. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hii story?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona nimerecover, niko fresh, niko na afya njema, nakimbizana na kazi kama unavyoniona niko studio, niko Switch Records hapa. Yeah. Kwanza ni Switch ni home, man, niko home man. Yeah.
Kazi zinaendelea.
Yeah, kazi zinaendelea kama unavyoona niko studio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini na ulitake break kwa kiasi cha muda gani?
Okay, so niliumwa almost kama miezi 6. Kuanzia mwezi wa 5 mwaka jana mpaka mwezi wa pili hivi ndo nilianza kurecover. Ya, shida kubwa ilikuwa ni appendix. Pia kuna tatizo lilikuwa kwenye pafu moja lilikuwa limejaa maji kwa sababu ya kaa sana kwenye AC na vitu vingine hivyo.
So far yalizungumzwa mengi sana mzee wangu kipindi cha kuugua kwako, na ikatajwa listi ya washikaji zako ambao hawakuthubutu kufika hata hospitali licha hata kukupigia simu kukujulia hali. Umewasamehe?
Yeah, always mimi nasamehe. Always, kwa sababu ndo binadamu sisi, yani ndo tulivyoumbwa, yani kila mtu ana weakness yake. Yeah.
Kuna kweli gani watu kama Weusi kutokusapoti labda pengine, na wewe umekuwa mmoja kati ya watu ambao umegonga midundo mingi sana ambayo imeenda mjini, lakini inasemekana walimwengu hawatunyimi maneno, hawakutia mguu hospitali hata mmoja wao.
I say hapa hizo stories za uongo. G ni mtu ambaye alikuwa karibu sana mpaka mimi napona, na ni mtu ambaye muda wote yani yuko upande wangu. Yani. Ni mtu ambaye ana appreciate ninachofanya kwanza, anaheshimu, ushaona, kwa sababu pia mimi na mchango mkubwa katika career yake. Yeah, japo sijafanya naye ngoma nyingi, lakini na mchango mkubwa sana. Yeah.
G unamaanisha nani?
Jinako, Niki, Weusi wote, kwa sababu sio lazima waje wote. Sometimes mtu anaweza akawakilisha tu, kwa sababu pia kila mtu anakuwa yuko busy na mambo yake. Yeah.
G alikuwa na wewe bega kwa bega, bega kwa bega.
Yeah, muda wote yani mpaka napona, mpaka unavyoniona hapa yenyewe nimetoka kuwasiliana naye.
So far maneno na mazungumzo yaliokuwa na mwattack mtu kama Joh Makini, mtu kama Nikki wa Pili kutokusupport wakati hauko sawa kiafya, hii nayo unaizungumziaje?
Mimi naona wao walitumia njia ya G kuwakilisha. Hawakutaka labda kuja wote kwa sababu kila mtu yuko busy na mambo yake. Yaani G alikuwa ni mwakilishi wa Weusi, yani in short. Yeah.
Big up mzee.
Yeah, sasa nashukuru sana.
Leo tunapiga story kama hizi mzee wangu,
Yeah, yani nimeenjoy kwanza kukuona kwanza cause it's been a long time pia sijaonana na wewe. Yeah.
maana taarifa zilikuwa mbaya. Mwamba ameingizwa ICU, Mwamba ameingizwa kwenye chumba cha upasuaji, Mwamba inabidi tumuombee.
Yeah, kweli ilikuwa ni situation fulani ngumu sana, lakini namshukuru sana Mungu. Unajua kila kitu yani tunachokifanya inabidi tumshukuru Mungu kwa sababu matatizo tumeumbiwa binadamu. Yeah, ni vile tu kukabiliana nayo.
Lakini nikupe tu pongezi pia Luffa na hongera sana, we see umerecover, uko vizuri, lakini hujarecover tu kimwili na kiafya, lakini pia umerecover pia kiproducer. Umeachia moja kati ya ngoma kali ya kwake Conboi ambayo umeproduce mule ndani, Till I Die, ngoma ambayo kimasiara masiara tu imeenda, yani imeenda mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, na ndo ngoma ambayo imefanya mpaka Fat Joe ameanguka kwenye DM za Conboi pale na kumwandikia vile anamkubali na nini. We all recall ile DM ambayo alipost Conboi, hata tulikuwa nayo hapo kwenye refresh kama unakumbuka. Tungependa tufahamu feeling yako. How do you feel umeingia tu na kazi ya kwanza kutoka chini ya mikono yako imefanya vizuri kiasi hicho mpaka legendary Fat Joe ameiona na kuielewa?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho mimi huwa nafanya, kwa sababu yeye ndo ananionyesha yani kwamba nini natakiwa nifanye, nini natakiwa niache. Kuumwa pia ilikuwa ni sababu ya mimi kubadilika, kwa sababu kuna vitu vingi maybe nilikuwa nafanya zamani nilikuwa sio sawa. Ushaona? Yani nashukuru sana sana kwanza kwa hilo. Kwa kwenye kazi mimi napenda sana muziki. Napenda sana muziki na napenda kujifunza kila siku, kwa sababu mimi sio kwamba tunaweza sana, ila napenda kujifunza, nimekuwa inspired kupitia watu na kila siku muziki unakuwa. Kwa hiyo pia mimi mwenyewe napenda kujiongeza. Yeah.
Uliposikia Fat Joe amependa moja ya kazi zako ambazo umeziproduce, ilikushangaza au uliona kawaida tu mzee amechelewa kunijua?
No, kwanza nilifurahi. Unajua mtu ku appreciate kitu chako ni kama vile afu ni mtu kama Fat Joe, unajua ni msanii mkubwa Marekani ujue. Ushaona? Msanii mkubwa sana Marekani. Kwa hiyo kuonesha kwamba okay, kumbe hichi kitu kinawezekana, yani tunaweza tukafanya zaidi ya hata Till I Die. Tukafanya kitu kikubwa zaidi. Ni vile tu kujipa muda, kufanya kazi, kuwa smart. Yeah. Yani kujitambua. Unajua kujitambua sio lazima yani uambiwe, yani wewe mwenyewe unatakiwa ujue tu, ujitambue, uelewe unachofanya. Na uwe humble pia.
Fat anakubali sana, anasikia hata ile midundo ambayo ametumiwa ameikubali, amepiga saluti zote.
Ya Kinyamwezi si unajua watu wabaya tunakaza. Cha msingi mimi ninachofikiria ni sisi kupeleka muziki wetu mbali na sio matabaka kuangalia unani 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 unani. Yeah. Kwa sababu watu wengi wanatoka kwenye muziki, wakishafika kwenye stage fulani wanagota pale kwa sababu ya fame inawachanganya, labda hela, wanawake, unajua zile, unajua. Kwa hiyo mimi nahisi tu wa focus na ndoto zao, yani wafikie malengo yao. Hivyo vitu vingine ni extra kwa sababu watakutana navyo vingi. Kwa hiyo hivyo.
Alright, lakini katika hii interview ambayo tumefanya na Luffa, tumemkuta au tumefanya naye ndani ya Switch Records SMG ya kwake Quick Rocka. Tukirudi nyuma kidogo kwenye mafaili yale, you guys hamkuwa in good terms kipindi fulani. Ulivyoondoka Switch ukaenda Wanene, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea hapa katikati na hamkuwa sawa na Quick Rocka. Lakini this time around tumekukuta hapo hapo SMG. What really happened? Oh, we want to know his story. Imekuwaje tena mpaka umerudi Switch? Hebu tell us about it.
Hapa ni studio kama unavyoona. Mshaona? Binadamu si lazima tuwe tuna sometimes tunapitia tofauti. Unajua? Sio kila siku ni lazima mtakuwa mmenyoka hivi. Hata vikombe vyenyewe kabatini, unaelewa? Lakini sisi ni binadamu, mwisho wa siku ni tuna wote tunatafuta hela. Switcher naye anatafuta hela, mwenyewe anatafuta hela. Kwa kufanya kazi kwa kushirikiana sometimes ni better. Alafu Quick ni mtu ambaye mimi kafanya nimekuwa Luffa, bila yeye usingenijua mimi. Kwa hiyo lazima nimpe heshima yake, ushaelewa? Lazima abaki pale kusimama kama bro, unajua? Kwa sababu hata mimi kwa mfano sasa hivi tunafanya kazi, mimi namhitaji na yeye ananihitaji. Ndio hivyo.
Kumaliza kwako tofauti na Switcher na kuendelea na kazi imekufunza nini hapo?
Yani kikubwa kwanza focus ya yenu wote, mnataka nini? Malengo ni nini? Malengo ni nini? Ni mafanikio. Yaani kama ukishajua ni malengo ni mafanikio, huwezi kuweka chuki au jealous ukamwekea mtu ambaye pia anaweza kama msaada kwako. Unajua kila mtu anamhitaji mwenzake. Unaelewa? Nikisema mimi labda niamue nikasirike bwana, sitaki hata kufanya naye chochote, Mwisho wa siku sijengi nabomoa, kwa sababu yeye pia akisema hivyo hakuna kitu tutatengeneza. Lakini kama hivyo unaona tutafanya kazi, kila mtu ata play part yake, kila mtu ataingiza hela yake. Sio huyo tu, mimi sehemu yote mtu nikiwa comfortable kufanya kazi na mtu nafanya, kwa sababu studio sio hivi, studio ni mimi, mimi ndo mtu wa muhimu. Sio vifaa, hivi vifaa haviwezi kufanya chochote, hizo speakers haziwezi kuimba zenyewe. Kwa hiyo mimi ndo mtu muhimu. Kwa hiyo hata watu wengine nataka niwaambie waelewe hicho kitu. Producer ndo mtu muhimu na sio hivi. Unajua producer ndo mtu muhimu sana, kwa sababu producer anataka kutengeneza muziki sehemu yoyote. Umeona? Sisi tumetengeneza muziki Tila Dai, sisi tulitengeneza Sebureni. Imagine, yani Sebureni tumekaa tumerekodi na ngoma imetoka ni nzuri, kila mtu anaipenda. So studio sio vifaa, studio ni producer anayefanya hiyo kazi. Yeah, bro.
Unamaanisha nini? Kwa maana wenye studio wazingatie maproducer?
Sana yani. Sasa wewe acha basi speaker zako ziibe zenyewe. Hey, lazima muheshimu mtu anayefanya production. Tena sana sana tu, sana yani. Mtu ambaye anatakiwa aheshimiwe ni mtu anayefanya production. That why usiponiheshimu mimi I don't disrespect. Yani ukini disrespect siwezi kuheshimu. Yani straight up.
Mzee wangu, heshima ile ambayo ulikuwa uipati mpaka mkaingia kwenye mgogoro, sasa hivi heshima imerudi sasa.
Sasa wewe usitafute tena ugomvi mwingine. Hamna. Mimi na Kwiki tunaheshimiana ujue, alafu Kwiki ni bro yani. Yaani ukishalijua hilo kwamba mtu ambaye amekushakuzidi. Je, kama angeamua kunikazia asitaki kufanya, asingeamua kutaka kufanya kazi na mimi kipindi kile, mimi ningekuwa wapi? Lazima pia uangalie umetoka wapi na pia unaenda wapi. Ukishajua yani vitu hizi umeona.
So hiyo ilikuwa kwa upande wa Luffa. We are happy to have you back, by the way, Luffa. Hongera sana na pole sana, lakini welcome back once again to the industry. And that's it for today. Thank you so much for watching Refresh. Mega shout out to the man behind the camera, Big Ben. Bila kusahau main Refresh producer CB and Dua Santana pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Nikukumbusha kutumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom kupitia Jimix ya bundle. Unaweza kuchagua kifurushi chochote kile ambacho unajisikia kama ni MB, dakika za maongezi au SMS. Lakini pia unaweza kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Kwa hivyo make sure unatumia Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka Vodacom yajayo na furahisha, uko tayari? Lakini pia tuna furaha ya kukupatia habari njema zaidi kutoka Serengeti Premium Light, ambapo una nafasi ya kuweza kujishindia zawadi nono kitita cha shilingi milioni 1, na yote ni kupitia challenge mpya ambayo imeanzishwa itakayodumu kwa takriban miezi 3. Challenge hii ya leo tunayoanza nayo inaitwa Chui wa Miyeyusho, ambayo nitakuwa nakupa maelekezo ya jinsi gani ambayo unaweza kushiriki kwenye challenge hii hapa ili kuweza kufanikiwa kujishindia kitita cha shilingi milioni 1 kutoka Serengeti Premium Light. Na hatua ya kwanza, hakikisha kwanza una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Unaandika pale Koi, kuna underscore pale kwa chini, alafu Mzungu. Halafu hatua ya pili, hakikisha una rekodi video yako ya kichekesho huku ukipost kwenye mitandao ya kijamii, na hakikisha unaweka hashtag ya Serebuka with every bite. Usisahau pia kuwa tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Na hatua ya tatu, wataarifu ndugu, jamaa na marafiki zako ili waweze kulike video yako kwa wingi zaidi na kukuwezesha kuweza kujinyakulia ile zawadi ya kila wiki ambayo inakuwa inatolewa, lakini pia ile zawadi nono na kubwa zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Lakini muhimu zaidi kuzingatia kwenye challenge yetu hii, kwanza kabisa hakikisha kichekesho chako utakachorekodi hakimdhalilishi mtu kijinsia au kikabila, lakini pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini pia Serengeti Lite watachagua washindi ambao watapatikana mitandaoni pamoja na kwenye promotion za mitaani kila wiki. Na baada ya hapo, washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mitandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni ambaye atafanikiwa kuondoka na shilingi milioni 1. Lakini cha muhimu zaidi juu ya challenge hii, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Na kumbuka hii challenge itakuwa inafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
This is Aaliyah. Thank you so much for watching. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.